Jamaa anajitoa anatoa maelezo, mimi ni mgeni bwana.
你下死手啊！你
Mimi ni mgeni kabisa hapa mjini.
这么多废话，快点走！
Ni mgeni. Hebu tolee upuuzi hapa. Kwani nani mwenyeji hapa?
娘，
Akawa lakini umesahau kama mimi nimekusaidia.
战前政府从德国进了，
Yaani badala ya kunipa pongezi, badala yako unanikamata.
不过你好像用的
不太顺手啊，那要不要让我
Akamba sisi polisi hatuko kwa ajili ya kuwapa watu pongezi. Wewe ni mhalifu. Alikwambia uingie kwenye mission, ananiambia hapana. Nilikuwa na kazi zangu zingine. Nikaamua nitoe msaada kama msamaria mwema kwa polisi.
亲戚啊？
Kuna ubaya katika hilo?
长的亲戚啊？这么巧，我也是莫厅长。
Tena ufunge mdomo.
什么？
Anasemaje? Anakufahamu?
是啊。
Mpuzi nini? Ingia huko, takuzibua kibao. Kwenda. Wewe kamata, weka huko huyu anaongea ongea nini na mkuu. Weka.
老实点。
Unataka kutuongoza bosi wetu? Kuna jamaa mmoja na kisebengo hapo.
这些人都交给你了啊！
Anamuita Longlange. Akaambia hakikisheni watu wamefika salama.
有活口。
Kipindi hicho kumbuka bado Waingereza walikuwepo. Kwa hivyo ushirika ulikuwa ukiendelea. Sasa kama lakini
真的要把他们都杀了？
watu wengi namna hii tutasadiki yupi? Akaambia sasa mpaka sasa hivi hatujui chochote. Na hata mzigo ambao tulikuwa tunatakiwa tuufikishe kwa bosi hatujauona.
刚才抓一个伤者近距离接触的人，兴许他知道那里面是什么。
你怎么这么在乎一个敌特的死活呀？
我问你，
Haya, hamna shida. Sisi tuchukue gari tufuate msafara nyuma.
那箱子既然没有找到，就不能把他这么处死。
Mhusika ambaye tulikuwa tumpate kulingana na maelezo tulikuwa tumepewa mwanzo wa operation alikuwa na alama fulani kwenye mkono.
1945年
Basi tunakuja upande wa pili sasa.
时整，受降仪式正式开始。
Taarifa zilikuwa zimetolewa, kifaa hichi kilichokamatwa na polisi
日本盖章的投降书交给冈村宁次签，
kiko mikononi mwa polisi kwa sasa. Lakini kipindi hicho hicho kulikuwa kuna kiongozi mmoja alitangazwa ambaye
满了中终于，
kutokana na mateso ya muda mrefu na utawala mbovu ulikuwa ukiendelea, Wachina walipatiwa mtu mmoja ambaye angeliweza kuwasimamia katika sehemu fulani.
压迫、凌辱、杀害的苦难民族，终于能够从大地上。
Basi kile kifaa kilipokwisha kupatikana, wananchi walipatiwa taarifa. Kinaitwa Combat 23. Kina kazi kubwa sana kwa ajili ya teknolojia.
饱经血雨腥风洗礼的南京人民，经过8年地狱般的煎熬，迎来了
Operation kutafuta kifaa hichi ilianza muda mrefu sana na askari wengi walipoteza maisha.
结束了。
Kwa habari zilikuwa zikitoka kila mara kwenye magazeti na nini na nini, kwa watu walikuwa wakifuatilia hichi kifaa cha ajabu sana, Combat 23.
圣诞广场发生枪战。
Huyu askari alikuwa anakuja kumpa habari sasa afisa Mr. Ling Fongsang kwa muda kwamba kamanda ulikuwa ukimsubiria bwana Robert amekwisha fika, yuko ofisini. Sasa kabla bwana Robert ya kuelekea ofisini, alikwenda kwanza kwenye ghala la serikali. Hili ni ghala maalum la serikali, kuna ulinzi mkali sana hapa. Akawa ameenda kuhifadhi hicho kifaa
是59档案作为接
tena katika ulinzi ambao sio kawaida. Ni kifaa ambacho wanasema ni cha teknolojia.
其直接
Ina maana mambo makubwa tu kwa ajili ya maendeleo.
于审，
Katika kipindi hicho kuna vitu vingi vilikuwa bado havijajitokeza. Kwa hiyo hichi kingeweza kusababisha hata uchumi kubadilika kwa kiasi fulani.
以换取私利。这个瞒天过海的计划蒙蔽了所有的人。
将军，在这儿。
Wakati huo jitihada mbalimbali za Wachina kutaka kupata nafasi yao wenyewe ilikuwa zikiendelea. Okay, basi mzigo ndo huu hapa kwenye store maalum ya kiserikali. Kaboksi fulani kakatolewa, alafu hicho kifaa kikahifadhiwa kwa umakini mkubwa. Hakitakiwi kitikisike, kikapigwa na lebo moja maalum. Sasa hii ina namba 999 na kodi zake ziko pale 99999 ziko kama 95. Ikafungwa. Kwa hapo ni usalama kamili kwamba hichi chombo hakitakwenda popote.
那要放多久？
不知道，你就当它根本不存在，明白吗？
Akatoa agizo kwa profesa, hakikisha
假吧。
休假？
baada ya muda fulani tunapata majibu kamili na uchunguzi ufanyike wa kina. Kina nani walikuwa wanakitumia hichi chombo na walikuwa wanataka kukifanyia kitu gani.
Hiyo ni kazi itafanyika zaidi katika uchunguzi. Sasa wakati ule wa jamaa wanapoletwa kituoni, Chali ana karatasi, alijua akifikishwa kituo cha polisi atasachiwa ile faili namba 511 ambayo alipioga na marehemu, akaificha mahali. Wewe mpuuzi unataka kutoroka eh? Lakini ni mjanja, akatoa sijui kipini fulani mfukoni, akawa anataka kufungua pingu kitaalam.
荒山秃岭的，
Huko nyuma sasa binti kuna askari wawili, kwa mzee mmoja na siku nyingi kituo cha polisi ni koplo huyu.
肯定他是
Wanamuita Mr. Long Lang.
跟他发现
Long Lang. Hivyo tunafanya kazi usiku kucha.
他，
Asubuhi, mchana, jioni. Binti ambaye ndio hivyo.
但不知道是什么原因，
Ukishakuwa katika nafasi hii, basi lazima ufanye kazi kwa kupenda.
根本就顾不上你们。
不是，
Anasema kitu kitachonikera mara zote ni usumbufu. Yaani unakuta unafokewa, ukifanya vizuri kelele, ukifanya vibaya shida.
所以我在想他身上一定有线索。我现在就是想把他找到，抓回去好好审问。
Walipofika mahali wakashushwa. Pita hivi, unashangaa shangaa nini? Tele. Wakaekwa mahali watu. Sasa jamaa kaisi hapa anataka kupigwa risasi. Unashangaa nini? Kumbe ameshafungua pingu. Chibara. Wewe. Weka. Tampiga mkuu risasi, weka silaha chini.
都别动！
Tampiga risasi.
谁动我就打死！让他们别跟着。都别动，放下枪！
Yewe nitapigwa tiacheni. Ah wewe. Choyang anataka kusepa. We. Mkuu uko salama? Niko salama nini? Mfuatani huyo. Piga risasi mingi. Ashaingia porini mbele. Hizi kamato kizembezembe. Basi wakati huo Mr. Lee Fong-sang baada ya kupewa taarifa mkubwa ameshaingia. Huyu Lee Fong-sang ni ana cheo kikubwa kumzidi mheshimiwa anamuita Robert Chan. Kwa Robert Chan yuko ofisini ameambiwa. Kabidi atangulie. Lakini kumbe Robert Chan alikuwa hajafika bado kwa sababu alikuwa na kuhifadhi kile kifaa. Sasa amefika ofisini, mwenye ofisi hayupo. Kakaa tu kaendelea kumsubiria.
椅子比我的还舒服。
Wakati ule ule kuna bwana mmoja anaingia, huyu jamaa anamuita
您怎么亲自来了？
team leader Mr. Raymond.
莫彩石这老小子还能在这把椅子上坐多久？
Team leader wanamuita Raymond.
首都的治安都乱成这个样子了，他连个人影都不出现。
Anambia siku mbili tatu hivi sikuweza kukuona kabisa maeneo nyumbani kwangu, maana umekuwa ni mgeni kila mara. Anasema nilipata safari ya ghafla mheshimiwa. Mbona sawa. Ni wanajuana kidogo. Nafikiri jamaa ana tabia kwenda kwa mkuu wake mara kwa mara. Haijulikana anafuataga nini. Sasa tuache. Chalia amekimbia sana fika mahali akaona ngoja apate maji. Wakati sasa anapiga maji, akashangaa bastola ya binti kamfuma tena. Oho.
又是你！
Dada, nini tena leo?
是，
Binti ambaye utajua baadaye, tenda kituoni.
这一回你不要跟我耍任何花招，跟我回去。
放心吧，跟你们走就是了。
Okay. Labda mtanipeleka nitakiwa kujieleza vizuri. Sasa yeye akapelekwa sehemu tofauti na wale wengine walitakiwa wale waliopelekwa, wale walichukuliwa na askari wa Uingereza walipelekwa sehemu nyingine tofauti na yeye.
你们那，你们南半夜，
Jamaa anasema mimi ni mgeni.
哎，对了，方明呢？
Wewe dada, wewe ni mzuri sana, nitakamkata kodi, kaa kimya.
闭上，要不然啊，
Wewe bro, utakuzibua vibao, unacheza na afande. Binti kwa serious za cheki cheki huyo. Jamaa analeta utani. Binti mmoja anamuonea aibu maana alimkunja kunja. Haya, ofisini sasa kwa Mr. Robert. Anafika saluti nyingi anakuta tayari mkuu wake alikwisha tangulia. Naye anapigwa saluti na Raymond ambaye ni team leader. Anasimamia kikosi fulani kikubwa tu cha utendaji wa kazi huko mtaani. Karibu mheshimiwa. Karibu afande. Wakatoka wote ili wakubwa waweze kuongea. Basi upanga ni heshima alirudishia pale pale.
您辛苦了。
Alisema ni kitu cha kuheshimu sana. Kwa Sasa hivi ni enzi ya wazee. Haya, Lim Fong-sang, sababu kubwa ya kumtafuta mtu huyu ni habari zilizokuwa zimetoka kwenye magazeti.
你说
Hichi kifaa nakiita Combat 23. Awali ya yote kilikuwepo kituo cha polisi na kawa kimechukuliwa na watu.